Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Min kalami amiri al-mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi: ya ibna Adam, kun wasiya nafsika fi malik wa'mal fihi ma tu'athiru an yu'mala fihi min ba'dik. Katika maneno ya Amiri al-Mu'minin katika Hikam namba 254, Amiri al-Mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi anasema maneno mazuri: ewe mwanadamu, na hii ni wajibu kwa kila mtu. Ewe mwanadamu, iusie nafsi yako, weka wasia kwa ajili ya nafsi yako katika mali yako. Mtu yoyote anayemiliki mali, mwenye uwezo, hakikisha kwamba unaweka wasia juu ya mali yako. Nini kifanyike kutokana na ile mali yako? Una uchumi, una magari, una maduka, weka wasia. Nataka kiasi fulani hichi ujengwe msikiti, kiasi hichi wasaidiwe mayatima, kiasi hichi kifanyike hivi. Weka wasia. Ya ibna Adam, kun wasiya nafsika fi malik, weka wasia wa nafsi yako katika mali yako. Lakini maneno mazuri ya mwisho, wa'mal fihi, naifanyie kazi yako, naifanyie kazi mali yako, ma tuathiru an yu'mala fihi min ba'dik, yale mambo ya wajib, mambo ya lazima unaona yatalazimika kuja kufanyika baada yako. Una uwezo, unahisi mimi baada yangu nitahitajia kuja kujengewa, nitahitajia mimi kuhiji nikifa, basi hiji kabla hujafa. Mtu ambaye ana uwezo anatakiwa ahiji. Kama atakufa na hajafanya hija, itakuwa ni wajibu kwa warithi wake kwenda kumuhijia. Kwa hiyo fanya hija kabla hujafa, toa zaka kabla hujafa, kwa sababu kama hutotoa zaka utadaiwa zaka hiyo. Swali kabla hujafanya amali zako mwenyewe, kwa sababu utakapokuja kufa na hujazifanya hivi, warithi wako watahitajika waje kukufanyie kwa njia moja au nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.